Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kombora la Urusi lililopiga jengo kubwa la maduka ambalo lilikuwa limefurika watu katikati mwa Ukraine limewaua watu 16. Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 wanaokutana nchini Ujerumani wamesema tukio hilo ni uhalifu wa kivita. Wameapa kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na wote waliohusika watawajibishwa kwa shambulizi hilo la mji wa Kremenchuk. Ukraine imeituhumu Urusi kwa kuwalenga raia makusudi, ambapo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliita shambulizi hilo kuwa ni moja ya vitendo vikubwa kabisa vya kigaidi kuwahi kufanywa katika historia ya Ulaya. Zelensky ameeleza kuwa ni bahati kubwa kwamba wengi kati ya wanunuzi zaidi ya 1000 na wafanyakazi ndani ya maduka katika jiji hilo la Kremenchuk walifanikiwa kukimbia. Moshi mkubwa wa miale ya rangi ya chungwa ya moto bado imetanda kwenye mabaki ya jumba hilo lililokuwa na maduka, huku wafanyakazi wa dharura wakipekua kwenye kifusi kuwatafuta watu walioathiriwa kwenye mkasa huo. Ndege zisizo na rubani zilianguka juu angani kwenye wingu la moshi mweusi saa kadhaa baada ya moto huo kuzimwa. Oleksandr Chenreshei, mfanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu mjini Kiev anayeshiriki kwenye zoezi la uokozi, ameeleza kuwa baadhi ya watu waliokolewa wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo na wengine wamepata mshtuko. Amesema baadhi ya watu walioumia ni wazee ambao wamevunjika mifupa kwenye sehemu mbalimbali za miili yao, na hali hiyo inasababishia ugumu sana kutokana na umri wao ikilinganishwa na vijana. Gavana wa mkoa wakati wa Poltava nchini Ukraine, Dmitry Lunin, amesema watu 36 bado wanazingatiwa kutoweka baada ya shambulio la kombora hilo la Urusi kwenye duka hilo kubwa katika mji wa Kremenchuk. Ukraine inailaumu Urusi kwa kufanya shambulio hilo lililolenga eneo ambalo liko mbali na mstari wa mbele wa vita. Nayo Urusi kwa upande wake imekanusha kuwalenga raia kimakusudi kwenye operesheni yake maalum ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi leo imesema jeshi lake lilirusha makombora kulenga ghala la silaha katika mji huo wa Kremenchuk, na mlipuko uliotokea kutokana na kuwepo silaha katika eneo hilo ambazo zilisababisha moto huo mkubwa katika eneo la maduka ambalo lilikuwa karibu na ghala hilo la silaha. Urusi pia imeeleza kuwa maduka makubwa katika eneo hilo la Kremenchuk yalikuwa yamefungwa kutokana na mgomo uliokuwepo siku ya Jumatatu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo Urusi ni mwanachama mwenye kura ya turufu, litakutana leo Jumatano kwa ombi la Ukraine kufuatia shambulio hilo. Msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema shambulio hilo la kombora dhidi ya eneo la raia ni kitendo cha kusikitisha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amemwambia Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwenye mazungumzo yao kwa njia ya simu kwamba nchi yake inahitaji mifumo ya ulinzi wa makombora ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.